Jana after matanga ya Raila Odinga kuna kitu ilifanyika bana, ilinibamba vibaya sana. So as you all know, baba alizikwanga jana. So after amezikwa tu hivi immediately bana, kuna mafans wake walifanyanga kitu ingine hapo ngori sana manzi. Uski walisemanga baba atazikwa privately, na ndio amini bana, baba alikuwa anapendwa. Imagine mafans wa Rao waliingia bana, walistorm huko ndani, wakaingia wakadance wakicelebrate, wali make sure baba amezikwa akiona manzi. So mi kitu ilinibamba sana ni ati after hiyo celebration yote, ukidhani watabebana hivyo warudi home, walikesha hapo hivyo. And before that walichukuanga hiyo maua fulani bana, waliekanga baba around. Imagine wakaanza kutembea nayo streets manzi, walibeba kwa shingo wakaanza kucelebrate wakitembea nazo. We, nilikuwa naona hii kitu bana, nashtuka vibaya sana. Yaani baba hajapumzika hivi kidogo, flowers zake zishatolewa kwa grave, watu wanaingiaingia nazo bana maeria walai. Yaani ama jamaa walisemanga bana hawajatosheka kuomboleza baba, ilibidi wachukuange maua waende nayo makejani. So mi swali yangu inajiuliza ni ati wife yako ametulia tu hivi kiasi kiasi, then unaingia na maua. Niko sure anaweza shtuka sana, alafu ipate hujampelekea maua, anaweza shangaa, ish, kwani mpoa ameamua aje manzi? Lakini kitu ilinibamba vibaya sana bana. Enyewe baba alikuwa anapendwa, lakini ogopa Wakenya. Unajua sometimes mi ukaa na shangaa bana, kwani tuliumbwa aje? Wakenya shida yetu inakuanga nini? Ushaisikia wapi? Kwa nchi gani mtu amezikwa tu hivi bana hadi hajapumzika kidogo, maua ya graveside ishaenda, na waogopi hadi wafiche, wanatembea nazo hadharani tu hivyo mkiona. Lakini napendanga Wakenya vibaya sana. Yaani nyinyi hamjawahi angusha, hamjawahi disappoint hadi kidogo. Happy Mashujaa Day manzi, na wa celebrate kama mashujaa walai. Juu design nawapenda.
Salale. Kumbe watu wanasemanga kitu afadhali uende live, eh? Wale watu wamekuwa kwa matanga ya Raila Odinga, kuna time imefika ya watu wa mama kutumbuiza. By the way, Sirutike amekuja hapa mpaka hata kiuno imupige chini na ni kama ni mabaluni zinacheza cheza hivi. Sijaelewa elewa hapo, na hata kama ni mtulinga, mtoto wa baba umebarikiwa mtulinga. Hebu ona video hapo vya mtoto wa Raila anacheza.
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
My lord, I wonder. Yeah?
Guy, anyway.
I wonder.
Hiyo sasa ninaitwanga kinyambishi kisikitizi. Kinyamba lazima kila mtu asikie.
Wakenya wenzangu, hebu njooni hapa tuzungumze kidogo. Mnaonaje sisi tukakasirika tukampatia huyu Winnie Odinga for president, eh? Yaani atakuwa the first female president of the Republic of Kenya, Winnie Odinga. Mnaonaje? Ah, huyu demu unajua ako na confidence, anaongea vizuri. Yaani ni kila kitu ya babake.
Unajua mimi na wewe tulikuwa tunafikiria the next Luo Kingpin bwana ni Babu Owino, lakini kwa kushangaza, ai, mtu hata hajaiongea story yote kwa politics ndio the next Luo Kingpin. Nashindwa bana, hiyo imenishangaza. Hebu search tu Luo Kingpin, hata wewe mwenyewe
Na anaweza kuwa kiongozi mzuri sana walai. Huyu Kasongo tunampumzisha na lazima, alafu 2027 tunamsiba, hata kama Winnie hataki kuingia kwenye siasa, tunamregister sisi kwa IEBC, tunamfanyia hizo vitu zote zenye zinafanywa kabla hutaki kusimama kiti, tunamkampeinia sisi wenyewe, alafu atajikuta kwa ballot 2027, alafu tunampigia.
Lakini kwa kushangaza, ai, mtu hata hajaiongea story yote kwa politics ndio the next Luo Kingpin. Nashindwa bana, hiyo imenishangaza. Hebu search tu Luo Kingpin, hata wewe mwenyewe
Muone vile vitu vitabadilika. Unajua vitu vita work out sana vizuri sana guys, hata kama hataki, yani hata tusisikize tuseme eti bado hajafikiria kuingia kwenye siasa bla bla. Hapana, hizo ni porojo. Huyu mdada tunamsimamisha, tunamkampenia wenyewe, yani Winnie Odinga for president 2027. Mnaonaje? Mimi nimekaa na halmashauri ya kichwa changu.
Wakikuyu wamebaki na baba yao Uhuru Kenyatta.
Wakale wamebaki na baba yao Ruto. Sisi Wajaluo tumebaki mayatima hii Kenya. Kwani tulikosea nini? Tulikosea wapi? Si Wajaluo tulikosea wapi? Kila siku ni tragedies. Tulikosea wapi hii nchi sisi kama jamii ya Waluo? Where did we go wrong?
Listen to me. If you have not learned something from the Odinga family, especially during this time of his death and burial, then listen to me as I reinforce this message strongly. I want to remind you two things. That Winnie Odinga is not a boy, and Winnie Odinga is not the firstborn. I want you to look at the role she has played in the death and burial of the father, even before, and learn something as an African parent, as an Africanist, as any parent for that matter. You know, kuna vitu zingine tunasumbuana hii Africa, and we're so blind and so deaf to learn them from some simple examples. Winnie Odinga has taken care of the father from as long as you can remember.
Eh? Sasa tumebaki mayatima, hata tujui tutaanzia wapi, tutaelekea wapi. Mtu mwenye alikuwa anatuweka pamoja ndio huyo. Tulikosea wapi? Yaani kila siku ni tragedies kwa Luo community. Where did we go wrong? Tulikosea wapi? Tulikosea wapi? Where did we go wrong? Sisi kama jamii ya Waluo.
Nikaona hii mpaka niongee na Wakenya wenzangu, alafu tunaipitisha wenyewe. Mnaonaje hapo? Unajua tutaua. Aki inaweza kuwa jipicha tamu, inaweza kuwa jipicha. Na imagine atapata. Atapata. Mimi nakwambia inaweza kuwa jipicha moja kali sana, jipicha tamu ambalo yani ni haina part 1, haina part 2, part 1 peke yake. Wala hebu tufikirieni. Mkifikiria mniambie kwa comment section wasee wala.
And during this time of his sickness, and throughout the transition period and to the point of his burial, she has taken the mantle. She has taken the mantle. And actually the family is comfortable and happy about it. The mother is so much happy and comfortable about it. The brother Junior is so much so comfortable about it. The now firstborn, Rosemary Odinga, is so much comfortable and happy about it. The uncle, Oburu Odinga, and the larger family are happy and comfortable about it. Ingekuwa kwa hizi famili zetu za masikini, tungekuwa sahi kwa vita kali sana. Oh, she is a girl. Oh, she is the last born. Oh, we have a firstborn. Oh, we have a boy in the family. You have not seen that. And as a father of daughters, I'm learning very, very incredible lessons from this whole thing. Number one, empower your children. Let your children know you, know them, and let them be involved in family matters. I'm telling you, that is one thing, that is one bullet you will have taken by training your children to be responsible, to take care of family matters even in your absence. Ingekuwa ni watoto wengine hapa kwetu hapa, mzee anaachwa, sahi the uncles could be taking full control. Sahi watoto wangekuwa recoil huko, wengine kama wangekuwa irresponsible, wangekuwa huko wanangojea wapangwe. But look at how this family is organized. Look at this girl, Winnie. God bless you, Winnie. Number two, educate a girl child. You know, it's different. There's a difference between empowering and educating. It's not that education brings about empowerment, but that responsibility, that recognition is empowerment itself. But now the education itself also matters a lot. Education matters.
And see this girl, how she's articulating her points. She is before people. Teach your children even public speaking. There's a boy who came there. And the boy, okay, I don't want to criticize anything, but teach your children to speak before people, before the church, before the family. Even when visitors come, let children say, okay, daughter, give a vote of thanks. Let the young girl speak and say, okay, asante sana wageni mmekuja kwetu, tunashukuru tena, karibu tena. Hey, train your children to be involved. Number 3, did you hear the Dholuo coming out of Winnie? These are children of a royal family that have been educated in international schools. But did you hear the Dholuo? The smart, the coherence and the eloquence she displayed in Luo. Huh? She said, okay, I'm not a Luo, so I cannot know how it was said. But did you hear? Now wewe uko hapo Kerubo, kutoka Nyamataro hapa Kisii. You've gone to Nairobi 2-3 days na ulianguka ukapata D.
Oh my God.
My Lord.
I wonder.
High school. Lakini ukitoka Nairobi unasema mimi sisikii Kikisii, sikuli ugali. You can't speak clear. You cannot speak clear Kikuyu, you cannot speak clear. These parents were elite parents. They were educated. They were urban parents. These are people who spend most of the time even abroad. These children have gone to international schools. But did you hear that? Alafu wewe uko hapo unatuambia mimi sikuli ugali. Nonsense. I've learned great lessons from this family. God bless the Odingas. God bless Winnie Odinga.
Mwanangu jali haina kinga asaini hapo.